Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mi ni Pili Mtambalike, ni meneja wa programu kwenye Baraza la Habari Tanzania. Mahakama Kuu ya Mtwara leo, kanda ya Mtwara leo imetoa zuio la muda, temporary injunction, linalozuia matumizi ya kanuni za maudhui ya kimtandao, yaani kwa Kiingereza wanasema Online Content Regulations, ambazo matumizi yake yalikwishaanza na blogs vile vile na mitandao, ilipewa hadi kesho Mei 5 kuridhia kanuni hizo. Mahakama imetoa zuio hilo baada ya taasisi 6 kuwasilisha mahakamani hapo maombi ya kuzuia matumizi ya kanuni hizo ambayo yaliwasilishwa mahakamani Aprili 30 mwaka huu. Taasisi zilizowasilisha maombi hayo ni pamoja na Baraza la Habari Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu, Jamii Media, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, pamoja na Jukwaa la Wahariri. Lakini vile vile katika kesi ya msingi tulikuwa tunataka mapitio, yani kwa lugha ya kisheria judicial review, za hizo kanuni ambazo zilikuwa zimetolewa na waziri wa habari. Tumewashtaki waziri wa habari, tumewashtaki pia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na vile vile mwanasheria mkuu wa Tanzania, kwa sababu kufuatana na jinsi sheria zinavyoenda nchini, kama serikali inashtakiwa, mwanasheria mkuu wa serikali ndio anasimama kwa niaba ya serikali. Katika maombi yetu ya msingi ambayo Mahakama Kuu haijaanza kusikiliza, ambayo labda hatutozungumza sana, lakini kwa kijuujuu tu, shauri likiwa mahakamani huwa haipendezi sana kuzizungumzia sana. Tulikuwa tumetaka mambo fulani fulani yaangaliwe na mahakama. Tunasema kwa mfano kuwa waziri alitumia nguvu za kisheria nje ya mamlaka yake, ultra vires, katika kufanya shughuli zake hizo. Hizo kanuni zinakiuka kanuni za usawa, natural justice, zinapingana na kanuni ya haki ya kujieleza, freedom of expression, haki ya kusikilizwa, the right to be heard, lakini vile vile haki ya usiri, ile privacy rights za kila mwananchi. Kesi ya msingi ambayo ndo tulikuwa tumeipeleka kusikilizwa imepangwa kusikilizwa tarehe 10 mwezi huu huko huko Mtwara. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo yaliyotokea, na sisi kama mojawapo wa walalamikaji kusema kweli tumefurahi kupata hukumu hii kwa leo. Ni hukumu ambayo ni ndogo, lakini ina umuhimu wake kwa sababu itasaidia wananchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia mitandao kupata nafuu mpaka ile kesi ya msingi itakaposikilizwa na Mahakama Kuu. Lakini kimsingi tulikuwa tunaona kuna matatizo kwa zile kanuni zinakiuka vitu vingi sana. Mojawapo kama nilivyokuwa naeleza, ile haki ya msingi kabisa ya natural justice ambayo tunasema ni kanuni za usawa, lakini vile vile inapingana na haki ya kujieleza, freedom of expression, vile vile haki ya kusikilizwa, right to be heard, lakini vile vile ile haki ya msingi ya usiri wa kila mwananchi ya vitu vyake kuweza kupata kinga ile ya nani ya usiri. Lakini kama nilivyokuwa nimeeleza awali kuwa tunadhani katika mapitio yao tulikuwa tunaomba Mahakama Kuu iangalie nguvu ambazo tunadhani waziri wa habari anahusika na habari amezitumia nguvu za kisheria ambazo ziko nje ya mamlaka yake. Hicho ni kitu kimojawapo ambacho tumekiomba mahakama kifanyie mapitio.